Ni siku nyingine, tarehe nyingine, tumekutana tena ndani ya 200 Online TV. Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa mada zangu ambazo nimekuwa nikiziweka kwa manufaa yako binafsi, na nikaribishe sana wewe ambaye ni mgeni kwenye hii channel. Cha msingi cha kufanya katika hii channel, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kila nitakapokuwa na mwendelezo wa kufanya yale yanayokufaa wewe uwe wa kwanza kuweza kuyapata. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Mara kadhaa watu wamekuwa wanaacha kufanya kazi wakiwa na sababu kede kede, lakini watu wengi wamekuwa wakitamani kufanya biashara, lakini ukiwauliza kwa nini hawafanyi biashara, sababu kubwa ambayo watakwambia, kama ukiwauliza watu watano, inawezekana watatu ama wanne wakakwambia hawafanyi biashara kwa sababu hawana mtaji. Hiyo imekuwa ikisababishwa na tafsiri ya biashara kwa watu wengi. Watu wengi wamekuwa wakiwaza kwamba biashara ni kwenda sehemu kununua kitu kwa bei ya chini na kuhama sehemu nyingine unaenda kuuza kwa bei ya juu, alafu kile kinachopatikana kwa ulichokiuza bei ya juu, kile kinachoongezeka pale inakuwa ndio faida yako. Ndio watu wengi wamekuwa wakifikiria tafsiri ya biashara, na inawezekana na wewe ndio unafikiria hivyo, lakini biashara inaweza isiwe ni kununua kitu na kwenda kuuza kitu. Sasa nataka nikufundishe ili huo mtazamo ubadilike, na leo kama huna mtaji uanze kufanya biashara kuanzia leo. Biashara ya kwanza ambayo unaweza kuifanya pasipokuwa na mtaji ni biashara ya kuuza ujuzi wako ama kuuza utaalamu ulionao. Wewe hapo inawezekana una utaalamu ambao mwenzio hana na unaweza kuwa na manufaa na ndugu yako, jamaa yako, ama majirani zako, ama taifa, ama dunia nzima kwa ujumla. Inawezekana wewe unajua kusuka na kuna watu wako sehemu fulani wanahitaji kusukwa. Uza hicho kipaji chako, uza huo ujuzi wako, uza huo utaalamu wako ambao watu wanahitaji. Inawezekana wewe unajua namna gani ya kuweza kumpunguzia mtu kitambi, na kuna mtu anahangaika na kitambi sehemu fulani anahitaji kitambi chake kipungue. Wewe una ujuzi, wewe una maarifa, wewe una utaalamu. Kwa nini usiwe na hiyo nafasi ya kuweza kuchukua advantage ya kumpatia mtu ile huduma anayohitaji ama ule utaalamu anaohitaji kama tiba kwake, alafu yeye akupatie pesa? Inawezekana wewe una utaalamu wa mambo mengi, labda inawezekana una utaalamu wa kumfanya mtu aache pombe, aache sigara. Inawezekana una utaalamu tofauti tofauti ambao mtu mwenzio hana. Sasa unaweza kufanya huo ukawa ni bidhaa kwako, ukaenda kumuuzia mtu mwingine akakupatia fedha na ukaanzia hapo kwenda kuwa milionea wa baadaye ama bilionea wa baadaye. Kwa hiyo usiwe na mentality kwamba bila mtaji fedha huwezi kufanya biashara. Kauze utaalamu wako ulionao, kauze huo ujuzi ulionao. Kuanzia leo utaanza kupata pesa kwa urahisi sana kuliko vile ulivyokuwa unawaza. Mtu mwingine anaweza kuuliza swali, sasa nikiwa na utaalamu ama ujuzi nifanyeje kama sina frame, sina hela ya kupanga frame, kama nifanyeje kama siwezi kupata pesa ya kutafuta ofisi? Unaweza kuanza kwa majirani zako, unaweza kuanza kujitangaza kwenye social media, mitandao ya kijamii, unaweza kuanza kwa kutembea door to door, kutembea nyumba kwa nyumba, kutangaza kile kitu ambacho wewe unacho na unaweza kuwasaidia wenzio wakiwa interested au wakiwa kwenye uhitaji wa hicho ama hiyo huduma yako ulionayo ama ujuzi ulionao, utaalamu ulionao, watachangamkia fursa, na hayo ndio utakuwa mwanzo wa kujipatia fedha. Acha kulala sana bana, mtaji unao, ila mtaji ni tafsiri tu ulionayo kwamba mtaji ni fedha. Si kila mtaji ni fedha, hata ujuzi ulionao ni mtaji tosha wa kufanya ufanikiwe katika maisha yako. Biashara ya pili unayoweza kuifanya pasipokuwa na mtaji ni biashara inaitwa affiliated marketing, yani biashara ya ushirika. Hii biashara inahitaji maneno yako tu, inahitaji fikra, inahitaji akili, haihitaji pesa wala haihitaji mambo mengine. Kwa hiyo ukishakuwa na mdomo, maneno na akili, unaweza kufanya biashara inaitwa affiliated marketing. Ni biashara ya namna gani? Wewe hapo ulipo inawezekana huna bidhaa za kuuza, lakini ukienda kwenye maduka tofauti tofauti kuna vitu wanauza.
Kuna watu wako Kariakoo, kuna watu wako kwenye miji Mwanza, kuna watu wako katika sehemu tofauti tofauti, wana maduka yao, lakini hawajui mteja wa kumuuzia ni nani. Hata kama wanaye, lakini hawajatosha, bado wanahitaji wateja wengi. Wewe unaweza kwenda pale kwenye yale maduka ukamwambia, bana, mimi nahitaji nifanye kazi na nini, niwe naenda kuuza, niwe naenda kuwatangazia biashara, alafu nitakuwa nakuja kwenye hili duka lenu kuuza biashara bidhaa hizi. Sasa utawauliza ni bei gani, watakwambia bei za jumla pale, na tafuta maduka ambayo wanauza vitu kwa bei ya jumla kiasi kwamba itakuwa ni bei ya kawaida. Hata utakapouza vitu kwa rejareja kidogo bei itakuwa ni pungufu kidogo kwenye tofauti na yale maduka ambayo wanauza bei za rejareja ambazo ziko specific kwa bei za rejareja. Kwa hiyo utawauliza bei zao, utakapowauliza bei zao watakutajia bei. Piga picha hizo bidhaa, piga picha, hama nenda duka lingine, piga picha. Kisha piga picha, nenda tafuta wateja. Unaweza kutafuta wateja hata kwenye mitandao ya kijamii, unaposti na utajitangaza. Na utakapokuwa unajitangaza, kuwa makini, waambie watu nyinyi, wewe ndio mhusika mkuu. Unaweza kutangaza ile ofisi ukawa unawaambia duka letu liko Kariakoo, duka letu liko mtaa fulani, liko mtaa fulani. Ile inakuongezea hali fulani ya watu kukuamini. Ukishawapata wale wateja, unaweza kwenda nao dukani ama ukatangulia kwenye lile duka, alafu wanaweza wakakukuta wewe, kama kupigia simu anakuja, ama unaweza kumdirect moja kwa moja akaenda kwenye ile ofisi, lakini wewe unakuwa tayari umeshazungumza na yule muhusika kwenye duka. Atauza kwa bei anayoitaka yeye, ile ya bei ya rejareja ambayo umeshamwelekeza yule mteja. Sasa kamisheni yako tayari utakuwa umeshaongea naye, atakuwa anakupatia. Unaweza kwenda hata kwenye maduka ya nguo, unaweza kwenda kwenye maduka ya viatu, unaweza kwenda showroom wanapouza magari, unaweza kwenda wanapouza pikipiki, unaweza kwenda wanapouza vitu tofauti tofauti. Ukajikuta unafanya biashara pasipokuwa na mtaji kabisa, na ukawa ni mwanzo wako wa kutengeneza fedha na kipato kikubwa sana pasipokuwa na fedha kama vile ulivyokuwa unafikiria. Sasa fanya biashara, usikae kwa sababu huna mtaji wa kifedha. Na baadaye mnaweza mkaenda taratibu, unaenda kuwatangazia bidhaa, unapeleka wateja, mwisho wa siku mtazoeana na watakuwa wanakuamini. Unaenda dukani unachukua mzigo kwa malikauli kabisa. Mwisho wa siku itakuwa ndo njia ya kutoka kwako, njia ya mafanikio yako. Kwa hiyo usibweteke kisa huna mtaji fedha. Wewe una akili, unaweza kupambana na hiyo fedha ikatafutwa. Pesa haianzi kama pesa, kuna akili inaweza ikaanza alafu fedha ikafuata. Biashara ya tatu ambayo unaweza kuifanya pasipokuwa na mtaji wa kifedha ni biashara ya event planning. Yaani wewe unaweza kuwa ni event planner, mtu wa kuweza kupanga matukio ya sherehe, ya birthday, kitchen party, harusi. Ukawa ni mtu ambaye una arrange. Wanapotokea matukio wanakutafuta wewe, wale wanakuwa na ule wepesi wa kutoanza kwenda kuhangaikia kila mtu mmoja mmoja, tukatafute MC, tukatafute mapambo, tutafute magari, tutafute nini. Hayo yote wewe unaweza kuya manage na kuweza kuyaratibu wewe kama wewe, na watu wakakupa oda, na ukiwa huna mtaji hata wa shilingi 100. Sasa kitu cha kufanya ni kitu gani? Tafuta namba za ma MC wengi ambao unawaona ni bora, kaa nazo, alafu jitambulishe wewe kama ni event planner. Watakuwa wanakutafuta na wewe pia unawatafuta unapopata hayo madili ya kuweza kufanya hivyo. Tafuta kumbi ambazo watu wanakodi, jua bei zake na uwaulize wanaweza wakafanya discount kwa namna gani kulingana na matukio na siku na vitu kama hivyo. Lakini pia tafuta wapambaji, uliza, kuwa nao, kuwa na namba zao. Lakini tafuta watu wanaokodisha magari na vitu vyote ambavyo huwa vinahitajika kwenye matukio ya sherehe mbalimbali. Kuwa na namba zao, uweze kuwa unawasiliana nao na ujitangaze kama wewe ni mtu unayeweza kupangilia hayo matukio. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa kama bosi wao, ukawa unawapa oda, na wale ambao wanapanga matukio ya sherehe, wewe wakawa wanakupa kazi nzima ya kuweza kuratibu utaratibu mzima wa matukio ya namna hiyo. Kwa hiyo unaweza ukafanya hilo ukiwa nyumbani, unaweza ukafanya hilo ukiwa sehemu yoyote pasipokuwa na ofisi, ukawa na jina tu kwamba mtu fulani Ni event planner. Sasa ukishafanya hivyo, tafuta peji za Instagram, Facebook na maeneo tofauti tofauti, utakuwa unajipost status kwamba unafanya hiyo kazi na tangaza kwamba unafanya kazi kwa punguzo labda la 20% ama punguzo la 30%, ili iwe ni vyepesi wewe kukutafuta, kwa sababu mwisho wa siku utakapokuwa na wale wa MMC tofauti tofauti, utakuwa na uwezo wa kupiki ni nani ambaye anaweza kufanya kazi kwa bei nzuri, na utaweza kuwafanya wewe wanakupunguzia, kwa sababu tumeshazoeana nao na wao wanakujua kwamba ni kama bosi wao, na zile kumbi pia watakuwa na uwezo wa kukupunguzia bei. Kwa hiyo utakuwa na uwezo wa kufanya kazi pasipokuwa na mtaji hata wa shilingi 10. Kwa hiyo usibweteke kwa sababu huna mtaji fedha, bado unaweza kufanya kazi. Kazi nyingine ya kufanya pasipokuwa na mtaji fedha ni biashara ya udalali. Unajua, ukizungumzia neno udalali kwa tafsiri ya mtaani inaonekana ni kama uhuni, inaonekana ni kama utapeli, kwa sababu mtu anatumia akili yake, anatumia maneno yake kuweza kupata kipato pasipo kumiliki kitu. Sasa yeye anafanya kazi ya kumuunganisha muhitaji na muhitaji, mwenye kitu na mwenye fedha, anawaunganisha, alafu yeye anapata haki ya kupata chochote, kwa sababu kuna mtu yuko sehemu ana gari alafu hajui wa kumuuzia yuko wapi, na kuna mtu ana fedha anatafuta gari hajui gari liko sehemu gani. Sasa wewe unakuwa kati kutafuta gari lilipo na kutafuta mteja na kuwaunganisha pamoja na kuuza kile kinachohitajika, alafu wewe utakuwa na stahiki yako ya kupata kile unachotakiwa kupata kwa kazi uliyoifanya. Sasa usione kama ni kazi ya kudharaulika, hapana. Nitakuonyesha ni watu gani ambao unawaona wanaheshimika, wakubwa na wanafanya udalali. Unaamini hawa watu wote wanaofanya kazi ya kuingiza content YouTube, kuingiza video, wanafanya kazi ya udalali, wanadalalia au wamiliki ya YouTube? Ni kitu ambacho kidogo unaweza kuwa ni vigumu kuamini, lakini ndio ukweli. YouTube ni kama duka, ambayo duka linataka bidhaa na bidhaa ni hizi content ambazo watu wanaziweka, na hizi content zinatakiwa ziwekwe za duniani kote. Sasa hao wamiliki wa YouTube hawajui ni kitu gani wewe unahitaji kwa wakati gani, hawajui China wanataka nini na kwa wakati gani, hawajui Tanzania kwa wakati huu labda wanataka kuona trending ya Taifa Stars, labda wanataka kuangalia trending ya gorofa lililodondoka Kariakoo. Hawajui kwamba labda Burundi kuna tukio gani, na watu wanataka kuangalia kile ambacho wanakihitaji kukiona wao. Sasa wanatoa room ama wanatoa nafasi kwamba wewe popote ulipo unaweza ukaleta bidhaa, unaweza kutengeneza vitu vya kuweza kutizamwa YouTube, alafu utaingiza. Ukishaingiza baadaye wao wakishapata fedha sasa kupitia watu wengine kuja kutizama, wewe yule aliyeingiza zile content, aliyeingiza video ama hata kama ni audio, yeye baadaye anakuja anapewa commission, anapewa asilimia fulani ya kile kitu anachokipata, ndo anakuja analipwa kwa kila mwezi, kwa sababu kaleta wateja kwenye YouTube. Sasa utasemaje huyo mtu sio dalali? Kwa hiyo watu wengi ni madalali na wanafanya kazi ya udalali, isipokuwa katika tafsiri na namna tofauti tofauti. Lakini udalali ni kazi ambayo ni nzuri na unaweza kuifanya na ukapata kipato. Hata TRA kuna namna ya kuweza kusajili kazi yako ya udalali, lakini kwa sababu wewe unataka kufanya pasipokuwa na mtaji, unaweza kuifanya hata hapo ulipo. Unaweza kwenda mbali, si vyumba tu, si nyumba tu, kuna magari, kuna vitu vingi unavyoweza kuvifanya, kuna kazi, kuna mtu anahitaji kazi, lakini kuna mtu mwingine anataka wa kumpa kazi, hajui ampe nani. Wewe unaweza kufanya kazi ya kuunganisha wahitaji wakafanya mambo yao na ukapata kamisheni yako na kesho yako ikawa njema kabisa pasipokuwa na tabu yoyote. Kazi nyingine ya kufanya kama huna mtaji fedha ni kazi ya content creation. Unaweza kuwa content creator, unaweza kutengeneza vitu vya kuweka YouTube, unaweza kutengeneza vitu vya kuweka Instagram, unaweza kutengeneza vitu vya kuweka kwenye mitandao ya kijamii ambavyo vinaweza kuwa na manufaa kwa watu, alafu wewe ukalipwa Pesa. Sasa mtu mwingine anaweza kuniuliza kwamba hivi nitawezaje kutengeneza hizi content na nizirushe pasipokuwa na bando? Sasa kama una uwezo wa kuangalia hii video wakati huu, ina maana kwamba una bando. Kwa hiyo kipato hicho ulichonacho hicho hicho kinaweza kukutosha, badala ya kuwa unaangalia za wengine na wewe unaingiza kwenye YouTube yako. Mwisho wa siku unakuja unatengeneza fedha. Tafuta elimu, tafuta ujuzi wa kuwa una edit vitu, wa kuwa una kutengeneza YouTube yako na kuiweka katika mazingira ambayo wewe inaweza kukupatia fedha. Hii kazi inaweza kukuchukua muda mrefu, mwaka mmoja, miaka miwili, miezi 6 kuanza kuingiza kipato, lakini bado hujachelewa, unaweza kuanza. Na hii ni kazi ambayo unaweza kuifanya pasipokuwa na changamoto yoyote, hakuna bugu yoyote. Wewe unaweza kuwa bosi wako wewe mwenyewe bila kubugudiwa na mtu mwingine yeyote, na hahitaji kipato, hahitaji fedha, na kesho yako ikawa njema kabisa.